Kujiua kufuatia mahangaiko na fedheha za kukosa pesa za kurudisha wanao shuleni vimeongezeka tangu Wizara ya Elimu kutoa ratiba mpya ya wanafunzi kote nchini kurejea shuleni. Gharama ya juu ya karo na sare za shule imekuwa kama chumvi katika kidonda cha maisha ya familia nyingi za kipato cha chini ambazo zinakumbwa na matatizo mazito ya kiuchumi yaliyoletwa na janga la korona. Waris Kimathi na taarifa hiyo.
Mwanamke mmoja huko Kinangop, kaunti ya Nyandarua, amejiua kwa kumeza sumu alipokosa namna ya kumlipia mwanawe karo ya shule. Sara Wacuka kutoka kijiji cha Murungaru huko Nyandarua alikunywa dawa ya kunyunyuzia mimea na kuaga dunia saa chache baadaye punde tu alipofikishwa hospitalini Naivasha. Kulingana na chifu wa eneo hilo, mwenda zake alikumbwa na msururu wa mawazo pale mwanawe alipopata nafasi ya kuingia kidato cha kwanza katika shule moja mjini Naivasha, lakini mama mzazi akakosa fedha za kulipa karo. Ndugu na marafiki wanasema kwamba Wacuka, ambaye ni mlezi wa pekee wa wanawe wawili, alianza kulewa chakari siku chache kabla ya kujitoa uhai, na wanaamini hali ya masomo ya mwanawe wa kiume ilichangia mahangaiko na hatimaye kifo chake. Huku mwaka mpya wa masomo ukianza nchini na wanafunzi wakiendelea kurejelea madarasani baada ya mwaka mzima nje kuepuka kuambukizwa virusi vya korona, wazazi na wanafunzi wengi wanajipata katika hali tete wanapojaribu kutafuta fedha za karo na mahitaji mengine chungu nzima yanayoandamana na misimu ya kurejea shuleni. Zaidi, kudorora kwa uchumi kutokana na madhara ya janga la korona kumewaacha wengi bila kazi wala pesa za matumizi ya kila siku. Kwa familia nyingi za kipato cha chini, elimu ya wanao inapewa kipaumbele, na pale gharama ya masomo inapopanda zaidi ya uwezo wao, wengi wanapatwa na mahangaiko na kupoteza tumaini. Mnamo mwezi Mei mwaka huu, Bi Alice Tum alijitoa uhai na kuzikwa kijijini cha Kimulgot huko Kericho baada ya kukosa karo ya shule ya wanawe. Katika kisa kingine cha hivi karibuni, mwanaume mmoja huko Sotik, kaunti ya Bomet, alimuua mkewe na kisha kujitoa uhai mnamo tarehe 25 Julai mwaka huu. Mwanaume huyo, baba ya watoto wawili, aligombana na mkewe kuhusu kuuza kuku waliofuga nyumbani ili kugharamia mahitaji ya kuwarejesha wanao shuleni. Lakini walipokosa kuelewana, baba huyo aliamua kukatiza maisha yake na yale ya mkewe. Milango ya madarasa kote nchini ilifungwa Machi mwaka jana na lengo la kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 kati ya wanafunzi na walimu. Lakini pale ugonjwa huo ulipoonyesha kuwa donda ndugu lisiloondoka, kalenda na ratiba za masomo zilisambaratika, huku wadau wa elimu serikalini wakionekana kukosa uamuzi murwa kuhusu iwapo wanafunzi warudi shuleni au la. Baada ya majaribio kadhaa ya kufunga na kufungua shule, waziri wa elimu Profesa George Magoha alitangaza mwezi jana kwamba shule zingerejelea hali ya kawaida kuanzia tarehe 1 Agosti, na hapo pilika-pilika za kutafuta karo na sare za shule zikaanza. Uamuzi huo wa Wizara ya Elimu umeshikiliwa licha ya kuwa virusi vya korona vinaendelea kusambaa kwa kasi nchini, huku aina mpya hatari ya virusi hivyo kama ile ya Delta zikiendelea kutamba duniani kote. Wataalamu wa kiafya pia wanasema kwamba athari za wanafunzi kuambukizwa COVID-19 bado zipo juu, kwani kiasi cha watu waliochanjwa dhidi ya virusi hivyo bado kipo chini mno. Kwa upande mwingine, Wakenya wengi wa kipato cha chini wangali wanapambana na madhara ya kiuchumi ya korona, jambo ambalo linaonekana kuchangia pakubwa visa vya watu kujiua kutokana na mawazo na mahangaiko ya kushindwa kuwasomesha wanao. Ijapokuwa Waziri Magoha alitoa vitisho vikali kwa wakuu wa shuleni dhidi ya kuwatuma nyumbani wanafunzi wasioweza kulipa karo za muhula huu ipasavyo, onyo hilo halijaonekana kuwatisha wakuu wengi wa mashule ambao wanaendelea kuzikaba koo za wazazi wa chochole kwa kudai karo haraka iwezekanavyo. Wengi wanaishia kutafuta suluhisho mbadala ili kuhakikisha wanao watatupwa nje ya darasa wakati wenzao wakiendelea kuelimika. Ndiyo iliyokuwa hali kwa Matthew Simiyu na mama yake huko kaunti ya Trans Nzoia, kwani walipokosa karo ya kumrejesha shuleni kuanzia muhula mpya wa masomo, iliwabidi kumpeleka jogoo wao mweupe kwa mwalimu mkuu kama malipo ya karo. Ijapokuwa Matthews alibahatika kupata ufadhili wa masomo yake, wengi kama yeye wanajipata katika njia panda pale wanapokosa hali ya kulipa karo katika enzi hii ya janga la korona. Waris Kimathi, Look Up TV.